Biblia kwenye kitabu cha Mhubiri sura ile ya 12 na mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, mkumbuke sana Bwana Mungu wako katika siku zako za ujana wako. Kwenye ili andiko inaposema kwa habari ya kumkumbuka Mungu wakati wa ujana, anamaanisha katika kipindi kizuri cha kijana wa Kikristo, katika kipindi kizuri cha mtu anayemwamini Mungu ni kipindi cha ujana, kwa sababu katika kipindi cha ujana ni kipindi ambacho wengi waka tunawekeza, wengi waka tunatafuta vyanzo na tunavipata kwa sababu ipo nguvu inayotusaidia kuyapata hayo tunayoyaendea. Kwa hiyo neno linaposema tumkumbuke sana Mungu kipindi cha ujana, ni kwa sababu tunayo nguvu ya kuweza kupambana, ya kuweza kuyapata, ya kuweza kuwekeza ili kusudi katika future yetu au katika maisha yetu yajayo tuwe na hazina nzuri itakayotufaa na tukaweza kuitumia kwa ajili ya kizazi kijacho au katika maisha yetu wenyewe. Soma kwenye kitabu cha Yohane wa kwanza sura ile ya pili na mstari wa 14 b pala anasema, nawaandikia ninyi vijana kwa maana mnayo nguvu. Anasema nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mnayo nguvu, lakini pia mmemshinda yule mwovu. Kumbe katika kipindi cha ujana ipo nguvu ambayo itakusaidia kuenenda au kuhubiri injili ya Mungu mwenyewe. Katika kipindi cha ujana ipo nguvu ambayo itakusaidia kukutana na vikundi mbalimbali, viwe vya CASFETA, UKWATA au kushiriki overnight prayer, tofauti na kipindi cha uzee, kipindi ambacho utakuwa umechoka hauwezi. Kwa hiyo katika kipindi cha ujana kuna vitu vingi sana Mungu amewekeza. Kwa hiyo unahitaji kuwekeza ili kusudi utengeneze au utunze hazina kwa ajili ya maisha ya baadaye. Kwa hiyo hata kwenye maisha ya kawaida au uhalisia, mara nyingi tunawekeza katika kipindi cha ujana. Mara nyingi tunatafuta sana katika kipindi cha ujana kwa ajili ya matumizi ya baadaye, ili kusudi mwisho utimilike ukiwa mwisho mzuri na uliojaa ushuhuda mzuri kwa muumini yoyote au kwa kijana akishafikia uzeeni. Lazima huyo mtu ajinyime katika kipindi cha ujana. La zote tunazoziona zinapitishwa mbele ya macho yako, unahitaji kuzishinda kipindi cha ujana. Lakini pia mwovu anayesemwa, anasemwa ni yule mwenye nguvu anayetaka kudidimiza future yako, anayetaka kuharibu siwe msaada kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo unazo nguvu za kumshinda. Akikushinda katika ujana, itakuwa sio kirahisi kutengeneza ushuhuda na ukawa mfano kwenye jamii, ukawa mfano katika uzao ujao, ukawa mfano kutengeneza ukuhani ujao. Lakini ukimshinda utakuwa chanzo cha ukuhani mpya kuanzishwa, ambao nao utamshinda Ibilisi. Lakini pia utakuwa chanzo cha kuzalisha uzao ambao ndani ya kanisa kutakuwa na watu wenye nguvu ambao wamejifunza namna ulivyoenenda. Kwa hiyo kijana wa Tanzania, kijana wa dunia nzima, kijana uliyeokoka, wekeza sana kipindi ukiwa kijana, kwa maana katika kipindi cha ujana ndicho kipindi pekee utakachokitumia kukutana na watu wenye madini kwa muda mrefu. Unaweza ukafanya makongamano kibao kipindi ukiwa na nguvu, lakini zile nyakati ambazo zikija, kwa maana kuna nyakati zinazofaa na zisizofaa, nyakati zisizofaa zikija kwenye maisha yako, ndivyo ambavyo utakapojihisi hauna furaha, hauwezi. Kwa hiyo saizi biashara, kama wanasema Waswahili, wanasema biashara asubuhi, jioni ni makusanyo. Kwa hiyo biashara ni saizi ukiwa kijana, jioni twenda kwenye makusanyo. Amen. Fortunatus Lata, Mtwara, Tanzania.